Leo msanii wa Bongo Flava Harmonize alikuwa anafanya Instagram live na aliongea na watu mbalimbali, lakini moja kati ya watu ambao waliongea naye ni Video Vixen wa ngoma yake ya Bedroom, Nicole. Lakini wakati ambapo anaongea katika live na Nicole, ilionekana kwamba mke wa Harmonize Sarah ana comment maneno ya negative kuhusiana na msichana huyo ambaye alimwambia Harmonize pale pale kwenye live video kwamba haongei na mke wake, anamvunjia heshima. Lakini inawezekana Sarah akawa labda amekasirishwa au zile tetesi ambazo ziliwahi kuzuka kwamba Nicole na Harmonize kuna kitu kinaendelea, japo wenyewe hawakuwahi kukubaliana na hicho kitu, na wote wawili wamekanusha kwamba hakuna chochote kinaendelea zaidi ya kazi ya muziki.
But people that didn't trust me, when you're
Sasa Sarah anataka kuongea maneno mabaya. Unaona comment, baby nenda salimia Nicole nyumbani. Why? Why? Me, Sarah, I don't need Harmonize in my home. I don't want him. I can listen to him from the studio.
okay.
Baba hapa anaona kama nifaa.
Okay, so let me tell you something.
Oh, Sarah, I didn't call your boyfriend. He called. He requested. I didn't request. Yo, Harmonize, you talk to your wife. She's misbehaving, bro.
Calm down, calm down, baby, calm down, baby. Calm down. Let me talk.
Ah, sipendi hivyo sasa. Anaanza kuleta habari gani? Mimi sina habari hizo. What's the meaning?
Okay, so Konde Boy is for everybody.
Konde Boy, hongera sana, good music.
And jump.
Bye. Yani kienda mambo yatakuwa mengi. Let me go.
Baadaye Nicole aliposti picha ya Sarah wa Harmonize ni katika Instagram account yake akiwa amefunga comment na kuandika, we sanamu la michelini, nitakung'oa hiyo pua.